Mhashamu Baba Askofu atabariki kwanza tabernakulo ambayo itatumika kwa ajili ya kuhifadhi Ekaristi Takatifu, kwa ajili ya kuabudu na kwa ajili ya komunyo kwa wagonjwa. Na baada ya kubariki tabernakulo ndipo ataendelea na ibada takatifu ya misa.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye chanzo cha utakatifu wote, kwako wewe tumepata mkate wa kweli kutoka mbinguni. Tunakuomba uibariki tabernakulo hii tuliyoiandaa kwa ajili ya kuhifadhi Ekaristi Takatifu, ili kwa tendo la kumwabudu mwanao aliye hai katika Ekaristi Takatifu utuunde na kutuongoza daima katika umoja wa kweli na kutufungamanisha kabisa katika fumbo la wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mheshimiwa na mpendwa naibu askofu, mpendwa baba paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Olele, pamoja na msaidizi wa baba paroko Padre Honorua katika parokia hii ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu, wapendwa mapadri wote tuliopo, watawa, makatekista, kamati tendaji, vyama vya kitume na mashirika ya kitume, wanakwaya, watoto pamoja na wengine wote tulioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni misa takatifu ya Bikira Maria mama wa Kanisa tunaiadhimisha siku hii ya leo tukiwa tunaiombea hii parokia yetu mpya ya Bikira Maria Nyota ya Uinjilishaji Mpya. Basi tukiwa hapa mwanzoni mwa misa, nilikuwa napenda kwa sababu misa hii tunatolea kwa ajili ya wale ambao pia watachukua uongozi hapa na wengine wanapelekwa mahali pengine, tuwatambulishe hapa ili kwa lengo la kutolea misa hii kwa ajili yao. Ninaomba yule atakayesimikwa leo, Padre Mathias Kona, uje hapa mbele. Na Padre Charles Sunday, naomba uje hapa mbele. Padre Mathias Kona, kijana wetu wa miaka miwili na kitu katika upadri, ndiye Mungu Roho Mtakatifu amependa asimikwe hapa kama kiongozi mlezi na mtawala sasa wa eneo hili. Yeye ni kiongozi hapa, tutamsimika rasmi, tunasali misa hii kumwombea. Padre Charles Sunday amepelekwa kama misionari katika jimbo la Zanzibar. Kwa hiyo hapa Kuwatambulisha pia mapadri wote kwamba tuna jambo hilo katika jimbo letu, ni jambo la muda mrefu. Maaskofu wa Zanzibar ametoka kwa muda mrefu, akaomba akaomba tena, tukalitafakari katika kikao cha washauri wa askofu, alikuwa rais, lakini baadaye akapendekezwa huyu, lakini pia baadaye tukawa na mahangaiko, ni vijana mno, lakini baadaye katika sala Roho Mtakatifu akasema ni huyu Padre Charles Sunday. Kumbe ninaomba tuwaombee katika ibada takatifu ya misa. Ni vijana wabichi kabisa, lakini ndio furaha yetu na ndio fahari ya jimbo letu na kanisa kwamba vijana wadogo namna hii wameonekana kwamba wanaweza kuchukua uongozi na hata kwenda kusaidia majimbo mengine kama wamisionari. Kumbe tunaomba tuwaombee ili hayo Mwenyezi Mungu aliyopanga kwao waweze kuyafahamu na waweze kuyatekeleza taratibu kwa msaada wa neema na maongozi yake matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.